Fulu nondo, wale kukikucha tu wako fulu nondo.
Na siku hizi ulivyokuwa na mama ndo nasikia mambo hayo, umeongezewa uzito.
Ah, nimeongezea uzito mkubwa sana. Naangaliwa masaa 24 na wanasheria 16, wa serikali 10, watu binafsi 6.
Eh?
Wananiangalia.
Wanasheria?
Wanasheria 16, wa serikali 10, wa kazi binafsi wako 6.
Yaani Doto sasa hivi umekuwa mpaka umekuwa na wanasheria
Wanasheria sijui kusoma wala kuandika, kila wananisikiliza mimi. Ndio ujue elimu si kitu.
na unawalipa.
Elimu ni msingi wa maisha tu, ile haraka haraka, lakini elimu si kitu.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua kaunda suti yako moja, siku hizi naona watubadilishia nyingi sana.
Ninazo nyingi kushinda hata vijiko nyumbani.
Inagharimu shilingi ngapi?
Hela nyingi sasa sitaki kusema.
Kama hilo va.
Mtu anaopenda kujua kaunti sauti zangu zinapatikana wapi, fika kwa Mr.
Jini la Isa.
Pog Sinza pale utapata huduma zote Sinza kijiweni.
Naambiwa jini la Isa tambua.
Utaambiwa yote, suti hii bei gani aloshona Doto Magari na inakwenda baada ya siku ngapi kutengenezwa. Na kwa Mr.
Influencer.
Pog ukifika suti ukipima leo, kesho jioni unafuata. Ana kiwanda kizima ndani, wanawake, wanaume. Ukitaka suti za kike, za wanawake, zote unapata kwa Mr. Pog. Ni balaa huyo mtu, Mchaga huyo.
Sio chini ya shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Nyingi siwezi kusema, mimi siongopei maisha kama watu fudenke. Wewe angalia mimi utajua Doto anavaa. Na kwa nini jinade sio suti ya 500,000, 600,000? Hii suti ya kawaida sana. Hata mtu aliye chini anavaa. Ndio inavyotakiwa, maana influencer. Usiwatishe wenzio kwenye mfumo wa maisha au kwenye uhangaikaji. Yo, suti yangu milioni 5, milioni ya nini? Milioni 5 umekaa nyumba ya kupanga, una akili wewe? Hivi mimi nivae suti ya milioni 6 afu nimepanga?
Inaonekana
Utaona sina akili, nachekesha dunia.
Wanakwambia inaonekana uko ificha.
Umeona, kumbe una akili. Wewe una akili sana, utachukua nauli. Mimi sipendi kabisa ionekanage.
Kwa hiyo
Sipendi ionekanage. Vitu hivi lazima upimwe akili, haitakiwi kabisa.
influencer, kwa hiyo
Kwanza haitakiwi mtu ajue kama unayo. Sema nyie tu watoto mshanizoea vibaya baba yenu. Kila saa unayo unayo.
tutegemee mabasa influencer, bodyguard.
Eh? Bodyguard wa nini? Wakiwepo labda katika tamasha lolote, mimi sina maisha ujivuni. Sawa, mimi mwenyewe bodyguard. Hivyo vitu vya mwisho kabisa. Yaani hivyo vitu vinakuwaga tu vya ziada. Sio, umenielewa? Duniani bodyguard ni Mwenyezi Mungu tu. Sio, unanielewa? Duniani bodyguard ni Mwenyezi Mungu tu na ibada yako na dua yako.
Ndio.
Sema ama bodyguard kutaka sifa wasanii ni vitu vya ziada kwenye maisha. Yaani mradi tu unaongeza udambuda. Wenyewe narudia tena ni contact, sio contact, quantity sijui. Unaona?
Content.
Unaongeza basi. Quantity zenu hizo. Lakini bouncer sijui ni hana lolote kwenye maisha.
Content.
Ni vitu vya mwisho vya ziada kuongeza quantity zenu za basi.
Doto, moja tukio ambalo lilishangaza sana kupitia Instagram yako kwamba wewe unawasifia sana mabosi, matajiri, watu wenye riziki zao
Tengua kauli. Namsifia mtu akija kununua biashara yangu. Simsifii mtu from nowhere. Mbona mijitu inapita babani sisi?
ambao si ndo matajiri.
Kila mtu tajiri mimi akija kunungisha. Ndio maana nakwambia ni tajiri ni Mungu, lakini ukija kunungisha kwenye biashara yangu lazima nikupe max fulani, ni tajiri wewe, sababu umekuja kwa muda bila wakati, bila muda, bila kunipigia simu ghafla. Kwa hiyo lazima nikusifie tajiri.
Cha ajabu nilikuta umeposti sehemu watu wanakuzunguka sana alafu wanakuita wewe boss. Ingawa watu wengine wanakuchukua kama influencer. Kumbe na wewe sehemu kuna sehemu ukifika unaitwa boss baba.
Maisha anakwenda anakwenda afu anabadilika. Kama mtu unampa riziki alokuwa na shida nayo, lazima akufurahie, akupe majina yote. Cha Mungu, bosi, mtukufu, bwana askofu, hivyo mfalme, yote utaitwa wewe, kwa sababu kwa zile shida zao ulizokutana nazo umezitatua kwa muda ule bila kuwa na mafanikio. Hivi si wewe una akili? Yaani haya majina ya bosi tajiri yanakujaga baada ya mtu kumtatulia shida zake bila mafanikio, bila yeye kujua muda gani shida yangu itaisha. Kwa hiyo lazima mtu akushukuru vitu vyote. Mwenyezi Mungu, Baba, bosi wangu, Mungu akujalie upate sana, uongeze zidi ya hii. Kwa hiyo vitu hivi havina mwenyewe yoyote. Hata mimi fukara nikikutana na fukara mwenzangu nikimpa, uone watu wa bodaboda wanavyonipenda. Watu wa bodaboda wote bajaji, wakiniona tu Doto Magari, wanaacha hata shughuli zao, hata kama wana abiria wanamshusha. Wanajua kabisa kwa Doto Magari kaka yetu tunapata chochote.
Influencer juzi umemjazia mtu full tank kwenye bajaji.
Mdogo wangu ule surprise, nimefika tu sheni nimemuona kanibandika.
Sio kama umetengeneza content na wewe.
Kwa siwezi mimi, sina maisha yao. Hata kusoma sijui contact na inaanzia wapi. Vile vitu vimekuja automatically, nimemwona tu brother, tunakupenda sana, tuko kama 50. Nikasema nitakuwezeni ninyi. Wewe utatuweza tu, nijazie full tank na wenzangu nitawaita. Basi.
Ilikuwa kama shilingi ngapi full tank?
Hela ndogo, kwani uongope dunia? 25,000 bajaji.
Bajaji ngapi kajaza?
Siko kama 30, piga hesabu. Kwani niongope?
Eh?
Siko bado watu wa mikoani wananisubiri. Kesho kutwa wanarudi tena Mwanza. Sijui umenielewa bwana, naenda kutangaza hoteli kubwa kabisa ya tajiri yangu mmoja huyo. Balaa. Kwa hiyo nitakutana na watu wengi wanaonipenda. Yaani kila mtu ana upepo wake. Huu ni upepo wangu na muda wangu. Ukija ukiisha atakuja mwingine. Mimi ndo naiwakilisha Kinondoni na mimi ndo naibeba Kinondoni ijulikane. Kinondoni ilipotea. Mimi ndo nimeinyanyua Kinondoni, nimewastua watu kama Kinondoni bado ipo na bado kuna watu kama hawa wenye akili mbiu.
Anaitwa Doto Magari. Kupitia kauli ya Mpoki anakwambia kuna Mama Samia, kuna waziri. Kwanza kuna Mama Samia, kuna rais makamu, alafu kuna waziri. Alafu anakuja Doto Magari. Alafu ndo wanakuja wabunge.
Una akili sana.
Sijui umeelewa vizuri? Doto, kwa kumalizia, watazamaji wako na
Oya wanangu, nakukubalini.
Chuki nchukie, haki yangu niachieni. Sawa, hakuna wanaotupenda sana wala wanaotufaidisha sana kwenye maisha. Nadhani kuna wengine wana chuki, wengine wana upendo. Kwa hiyo hii ni dunia, hizi ni changamoto za kawaida sana. Hata mbinguni tukienda, mwingine atakupokea, mwingine atakuchukia. Kwa hiyo nyewe watu, mimi sikushangaeni wenye visikorokwinyo vyenye roho ya korosho. Yaani hata mbinguni mpo.
Wachaga.
Hao umewataja wewe.
Wachaga. Meno ya kuoza.
Unajua wewe. Sawa, yaani nyewe binadamu si hatukushangaeni. Wewe unachojisikia kufanya fanya. Ni disi, nichafue, niongelee ovyo. Unazidi kunipeleka mjini. Yaani nyewe watu nyie mpo mpaka mbinguni kwa Mungu. Kama binadamu analilia kifo, nitakushangaa kunisema mie. Ndio ujue binadamu nuksi. Binadamu anakililia mpaka kifo anakimbilia. Sasa tunashangaa kumdisi Doto Magari.
Eh bwana, tumeongea sana. Mimi niache niokote, tutaonana baadaye.
Umeongea sana wewe, mimi siwezi kuongea sana. Mimi nimekufahamisha kwamba dunia iko hivi. Hata wewe mishipa imekutoka kama unakula skanga, kuna mtu anakuchukia kwa kazi yako ya kupata vumbi miguuni.
Eh?
Kuna mtu hakutaki hata wewe mishipa inakutoka kama unakula skanka.
Unasema?
Kuna mtu anakuchukia kwa kazi yako.
Eh?
Ukatoe kazi yako ya utumwa hii.
Na bado unavyopambana hivi.
Kumfuata. Na kuna mtu hataki hata kukuona, anaona kama umepata. Cheki ulivyometisha labda zako nyekundu, jua kali umevaa rangi rangi. Lakini bado mtu anakuchukia.
Acha.
Ndio dunia ilivyo, ndio maana ikaitwa dunia. Kwa hiyo usishangae kumsikia mtu mshamba yule Doto Magari, fala, sijui matangazo yake ya nini. Ndio dunia iko hivyo. Na bila watu wao kuwepo haitaitwa dunia. Na hao ndio wanaichangamsha dunia. Sawa, mimi nikimsikia mtu kani comment ovyo, sijui nilikuwa nafanya nini, sijui alikuwa anavuta mambo ya ndege, sijui yani ndio ninavyotaka hivyo. Kwa hiyo mimi nina historia, kwa hiyo lazima uniogope. Kwa hiyo nikimhadisia mtu changamoto yangu ya maisha nilopitia, mtu mwingine nitamuogopesha kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nanyamazaga. Kwa hiyo waache wao waeleze. Waeleza wewe unanijua sana. Wewe hapo mwenye kichogo kama Gigimani, eleza maisha yangu. Waelezee walimwengu na umma ukutambue. Wewe hapo kwenda uko zero brain.
Eh bwana, ukimsikiliza vizuri Doto Magari.